Wanawake zaidi wameanza kujitokeza kufichua dhuluma wanazopitia mikononi mwa waume dhalimu. Mwanamke mmoja katika kaunti ya Makueni ameonyesha ulemavu aliopata kupitia upanga wa mumewe. Mwanamke huyo alikatwa mikono na mguu mmoja. Haya yanajiri huku waziri wa masuala ya jinsia Sicily Kariuki akiandamana na waziri wa leba Phyllis Kandie kumtembelea Jackline Mwende katika hospitali ya Kikuyu.
Jackline Mwende amegonga vichwa vya habari baada ya mumewe kumwacha kilema kwenye kisa cha mzozo wa kinyumbani, sababu hapa ikidaiwa kuwa ni ukosefu wa watoto kwenye ndoa yao ya miaka 5.
Toka meno wasto waendete mundani.
Kumbe kisa hiki sasa kimepasua mbarika, kwani wengi wamefedheheka kuripoti visa hivi vinapochipuka. Judith Mweni, mama wa watoto watatu, anasimulia jinsi hasira za mumewe mwaka uliopita zilimwacha kilema mikono na mguu mmoja. Kisa na maana, alirejea kutoka chamani akiwa amechelewa. Sasa amekuwa mzigo wa mamaye mzazi.
Hakuna chochote alikuwa anaongea, alikuwa amenyamaza. Kanikatakata kiwa hapo chini. Akaacha kunikatakata, akakuja, akafungua tena mlango, akasimama kwa mlango. Kusimama kwa mlango nikasikia nguvu inakuja. Nikamwambia, "Wewe sio mwisho wangu, mwisho wangu unajulikana na Mungu."
Ana mikono, ana miguu. Sasa nifanye nini? Na mambo yangu yote yamesimama.
Mtoto wake mmoja akilazimika kuacha shule kwani mama huyu kasalia maskini sio wa mali, lakini viungo vya mwili.
Tuwe tunafanya dialogue ili tuweze kutatua matatizo yetu. Kama county government hatukujua hili, na kama county government tutakuja tutaongea na Mwendi huyu dada huyu, kwa sababu nasikia ndio alikuwa breadwinner.
Mapema wiki hii wanawake wawili walilazwa katika hospitali ya rufaa ya Nyandarua baada ya madai kwamba waume zao vilevile waliamua kuwageukia kwa panga kama njia ya suluhu kwenye mizozo ya kinyumbani. Baadhi ya viongozi wa serikali wakiongozwa na waziri wa masuala ya jinsia Sicily Kariuki
Lakini maisha lazima iendelee.
waliomtembelea Jackline Mwende katika hospitali ya Kikuyu ambako anaendelea kupata nafuu wamekashifu vikali vitendo hivi.
We have come to the end of this now. We have to have a discourse that is open. We have to have conversations as parents, as people growing up, as leaders, both in the secular world, but also in the religious spectrum.
That's not the direction we should be going in terms of really trying to settle family disputes.
Kulingana na kipengele cha 4 sehemu ya pili ya sheria dhidi ya mizozo ya kinyumbani iliyotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita, mkuu wa polisi anatakiwa kuwajibikia masuala yanayohusu mizozo ya kinyumbani, yakiwemo kuwapa mafunzo maafisa wa polisi kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na mizozo ya kinyumbani, kuhakikisha waathiriwa wamelindwa wanaporipoti visa hivi na kuhakikisha kwamba malalamiko yanashughulikiwa kikamilifu na haraka iwezekanavyo. Na ingawaje waume wake hawa wote hudaiwa kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, swali ni je, haki hutendeka? Sicily Wakesho, KTN Leo, Nairobi.